Washukiwa wanne wanaokisiwa kuwa nyumbani kwa mwenda zake Kelvin Kiptum kabla ya ajali ya mauti yake kutokea wametiwa mbaroni. Wanne hao wanaarifiwa kunaswa kaunti ya Uasin Gishu wakapelekwa kituo cha polisi cha Kaptagat kulikopigwa ripoti kuwahusu, kisha baadaye wanatarajiwa kufikishwa Iten, makao makuu ya idara ya upelelezi DCI tawi la Elgeyo Marakwet. Babake Kiptum alipiga ripoti kwa polisi kwamba kuna watu wasioeleweka waliofika nyumbani kwake kumtafuta mwanariadha huyo bingwa, ila wakakataa kujitambulisha. Kiptum aliyefariki na kocha wake usiku wa Jumapili katika ajali ya gari kama ilivyoripotiwa na polisi, alikuwa mtoto wa pekee wa mzee Samson Cheruiyot.
What made us to look for the four suspects is the allegation made by the father of the late. We never had prior information. We never had any report of the four, but it came out after we lost Kelvin. Is when now the father came out